Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Habari mwanafamilia wa Limo Media. Tumepata taarifa ambazo kiukweli si za kufurahisha kwa wapenzi wa muziki na mashabiki wa Ommy Dimpoz. Nadhani wengi wetu tunatambua kuhusu ugonjwa uliompata Ommy Dimpoz hapo nyuma kidogo, ambapo yeye mwenyewe alipopataga ahueni aliweza kuongea juu ya yaliyomtokeaga. Tukianzia kule ni kwamba Ommy alianza kuumwa ugonjwa wa koromeo, ambapo alidai koo lilikuwa likimuuma na kama kutaka kuziba. Ommy alitujuzaga kuwa alianza kufuatilia matibabu ya koo lake hilo hospitali za hapa Dar es Salaam. Baadaye kwa matibabu zaidi alienda hospitali ya nchi jirani ya Kenya na kuhamishiwa nchini South, ambapo ndipo alipofika na kuambiwaga kuwa alikunywa au kula kitu chenye sumu. Ommy alifanyiwa operesheni ya koo na kutakiwa kupumzika kwa muda fulani. Akiwa South Africa mapumzikoni, kuna kipindi alifanya mahojiano na media moja na tukaweza kuona kuwa hali yake sio mbaya, na baadaye kidogo tuliona hali yake ikizidi kuwa nzuri zaidi, kwani alikuwa anaonekana sehemu tofauti tofauti. Sasa taarifa mbaya na ya kusikitisha iliyotufikia hivi karibuni inadai kuwa hali ya Ommy hivi sasa ni mbaya sana na kapelekwa tena hospitalini Ujerumani kwa ajili ya matibabu zaidi. Ndugu mmoja wa Ommy ambaye hakutaka jina lake litajwe ametujulisha kuwa Ommy baada ya kufanyiwa operation South alirudi Tanzania na hali yake ilikuwa vizuri tu, ila baadaye kidogo akaanza umwa tena kwa kile kinachodaiwa kuwa kule alipofanyiwa operation panajaa usaha. Alidai baada ya hali hiyo kujitokeza tena, Ommy alirudi hospitalini South kwa ajili ya kusafishwa na alisafishwa kisha akarejea Tanzania. Lakini taarifa mbaya tena inayoumiza ni kwamba inadaiwa baada ya Ommy Dimpoz kutoka tena kusafishwa, baada ya muda kwenye operation ile kulirudi tena kujaa usaha. Ndo ikabidi Ommy akimbizwe nchini Ujerumani kwa matibabu zaidi juu ya tatizo hilo, ambapo mpaka sasa inadaiwa yupo Ujerumani na hali yake ikiwa si nzuri. Taarifa hizi za Ommy Dimpoz kuumwa zilithibitishwa na baba yake mzazi ambaye alipoulizwa kuhusu swala hili alisema kuwa taarifa za Ommy Dimpoz kuumwa na kupelekwa Ujerumani ambapo kalazwa mpaka sasa ni za kweli. Hata yeye alijulishwa na anamwombea Mungu amponye haraka. Mtazamaji wangu, hizo ni habari ambazo zimetufikia ambazo kiukweli si nzuri kwa mashabiki na Watanzania wanaompenda Ommy Dimpoz. Limo Media tunamwombea Mungu amfanyie upesi aweze kupona upesi na kurudi katika nafasi yake ya kazi. Pia wewe mtazamaji wangu unaweza kuniandikia chochote hapo chini kwa ajili ya Ommy Dimpoz na sisi tutasoma. Usisahau kusubscribe na kulike. Nilikuletea taarifa hii, inaitwa Rehema Kavishe kutokea Limo Media. Asante.